Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri humu nchini na jinsi yameweza kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amefichua kuwa serikali imekuwa ikifuatilia akaunti za mitandao ya upinzani na akaunti za baadhi ya viongozi wa upinzani. Sifuna akiandika kwenye mtandao wake wa X na pia Facebook amesema kuwa serikali imekuwa ikichunguza akaunti zake za kimitandao ambapo amekuwa akipokea jumbe za kumtishia au kumharass kufuatia yale ambayo anazungumza dhidi ya serikali. Sifuna akiandika kwenye mtandao wake wa Facebook nikinukuu, anasema hivi: "Instead of fixing the people's problems, Ruto thinks all will help him win back popular support by tracking my online activity and sending me bots to harass me. It isn't me who gave the KK government a bad name. They did it themselves." Anaendelea kusema kulingana na picha ambayo amepost ikiambatana na huo ujumbe, inasema hivi: "The software also tracked the opposition, focusing on Gabriel Oguda, Azimio TV, Senator Edwin Sifuna and Pauline Njoroge. One of Njoroge's posts on Central Bank borrowing reportedly had the highest reach in Central, in brackets 40%, followed by Rift Valley 25, Nairobi 20 and the Coast 15, with 52% of her audience being male. The developers noted that top opposition-related issues included taxes, fuel and the economy. These topics generated 1 million posts, reached 23 million people and caused significant reputational damage to the government." Yaani Sifuna anasema kuwa kuna vile serikali imekuwa ikifuatilia akaunti za viongozi wa upinzani haswa wale ambao wako kwenye chama cha ODM. Jinsi anavyozungumza, anasema kuwa kuna vile serikali imekuwa ikifuatilia hizi akaunti zao wakitumia mtandao ama software AI ama artificial intelligence ambayo imekuwa ikichunguza yale ambayo viongozi hao wanayaweka ama kuzungumza kwenye mitandao yao, na serikali imekuwa ikifuatilia hizi akaunti, ambapo Sifuna anasema kwamba yeye hajahusika kwa vyovyote vile kuharibu jina la serikali ya Kenya Kwanza, bali viongozi wa mlengo wa Kenya Kwanza ndio wameharibu jina lao humu nchi kwa wananchi. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye ili kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Niwashukuru wale wote ambao mnazidi kutazama kanda zetu, kusubscribe kwenye channel, na iwapo bado hauja subscribe, na kuomba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe na kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye channel hii utaweza kufahamishwa ama kupata an alert kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupe thumbs up na hata kutupa ujumbe hapo chini kwenye comment section ili tuzidi kukuza na kuinua channel hii kwa pamoja. Asante na bye bye.